Mimi nikijaribu kuangalia kwa majina bado ni David Leo, kijana ya serikali. Mimi nikijaribu kuangalia opposition hivi hivi hivi, mwenye anaweza toa William Samoei Ruto 2027 bado ni William Samoei Ruto. Hakuna mwenye anaweza toa William Samoei Ruto kwa kiti 2027.
Ati bado tena.
Hata mwanzo kusema oh, ni Kalonzo anaweza mtoa. Mimi nikiangalia Kalonzo ile vita William Ruto anapigana, yeye hawezi fika hata nusu.
Simu yako.
Kalonzo ni muoga, my friend. Si ati nawaambia na nyinyi hamjui.
Light ndio iko chini.
Kalonzo ni muoga. Kalonzo angekuwa ndume, this is the best opportunity alikuwa nayo, sasa angekuwa na campaign. Tukiangalia Raila, Raila aliingia kwa serikali. Gachagua alikuwa impeached. Nani alibaki kwa kiwanja? Kalonzo ndiye amebaki kama amesimama. Na sasa anafanya nini? Without Gachagua, yeye hayuko. So mimi nikiangalia 2027, tukiangalia mwenye anaweza toa Ruto, mimi bado sijaona. Na bado hakutakuwa.
Nini maana ya kamera?
So kama ni kutoa Ruto, tungoje 2032 mahali sasa itafika sasa imebidi. Si tukumtoa, sheria imesema anawacha. Lakini kutoa Ruto 2027, mimi naambia opposition, hiyo bado my friend, hiyo bado. Ruto hawezi toka na 2027. Juu mimi naangalia hii ni kelele tu. Hii ni kelele tu. Hakuna mwenye ako serious.
Mzee ati alikufa bana.
Ukiangalia Gachagua anapiga kelele kidogo, anarudi analala wa Munyoro. Tukiangalia Matiang'i, mimi hata sijui Matiang'i alienda wapi.
Kwani ilikuwa siku ya mwisho tunamuona?
Siku ile tu maandamano ya Gen Z iliisha hivi, na ndio Matiang'i aliendanga.
Alikufa hiyo siku.
Anangoja tena maandamano. Unajua ni muoni huyu Matiang'i. Matiang'i anangoja kupelekwa. Matiang'i ni yule mtu anangoja kutolewa eti ndio huyu tuko na huyu. Yule ni option. Vijana wakikosa kitu wanasema tuko na Matiang'i, lakini Matiang'i ukimwangalia mwenyewe hata anaogopa hiyo.
So, kwa sumbua.
Sasa hivi tukiangalia mwenye anaweza toa William Samoei Ruto 2027, mimi bado sijaona.
Ajawa sumbua. Ati
So opposition ijipange 2032.
Hapa hakuna chai.
Hapo sheria imekubali juu Ruto hawezi enda zaidi ya hapo.
Nataka niweke hata hii yangu. Unaweza chukua?
Atawaachia muweke mwenye mnataka. Lakini mimi najua bado mwenye atawekwa hatakuwa Kalonzo Musyoka
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Haiwaki.
Kwa nini?
na hatakuwa Fred Matiang'i.
Iliharibika.
Kuna mtu mwingine anakuja na yeye ndiye atawachiwa.
Patia mia.
We.
Kwani kwa Melissa?
So opposition hapa bado anapiga piga panganga hapa.
Hii TV inaitwa aje?
Melissa TV Kenya.
Mimi naambia mambo bado my friend.
Melissa.
Kenya.
Ruto aliwaambia hawana agenda. Hakuna agenda kwa hiyo opposition sisi tunaona hapa.
Nilikuwa nataka niangalie sasa.
So tukiangalia mambo ya juu kutoa William Samoei Ruto, mimi nasemanga Ruto hawezi
Nikasahau.
Melissa TV Kenya.
toka mpaka 2032 mahali sheria itasema aende. Tukirudi mambo ya MCA ya kiti ya kiongozi hapa kwetu Mukuru kwa Reuben. Manze wa Kisii wananiangusha.
Nataka kuonyesha leo.
Mimi na support Mkisii kila siku.
Achana na huko.
Mambo ya kiti ya MCA Mukuru kwa Reuben na support na nimesimama na Mkisii. Lakini the kind these people are behaving, wanatuambia hawataki uongozi.
Mbona msee,
Tumesimama na Mkisii last election. Tumesimama mpaka tukaona Mkisii anaweza chukua juu tukiangalia numbers the Kisii people have it. Hapa Mukuru kwa Reuben.
Hawana kura. Nataka kwanza niende niangalie hiyo kitu.
Wako na namba. Tukiangalia kura, tuwezi sema Wakisii hawana kura hapa Mukuru kwa Reuben. Wako na hiyo kura. But nini inawatoa kwa kuchukua uongozi wa MCA Mukuru kwa Reuben? Ni tamaa. Hawezi simama kiti moja, mnasimama watu 20. They end up wamegawa hizi kura zote. Alafu mtu anatokelezea mtu mwenye hana hata namba hapa ndani. Anapita na kura 30. Hao wengine wamegawa 10, 20, 20, 20, mtu anapita na 30. So these Kisii people hapa Mukuru kwa Reuben tutasimama na nyinyi. But mkiendelea na hii tabia msimamisha watu 30, we will never stand with you. Tutaamua tuchukue mtu mwingine tuweke. Nyinyi mko mbaki mkipiga mko you have the numbers, you have everything, but hamwezi ongoza.
Vitu haraka.
Sasa
So tukiangalia mimi nikirudi kwa hii kiti ya uongozi hapa MCA, itabidi as the Gusii family mjiite kwa meza mjue ni wapi tunaenda mbaya.
Pika sana. Ah, na yeye ametoroka tena.
Tuchagueni na tuchukue mtu mmoja tusimame na yeye, and definitely hii kiti ya MCA Mukuru kwa Reuben tutachukua.
Umetoroka, enda huko.
But if we continue behaving this normally, people from Gusiiland in Mukuru kwa Reuben, hakuna uongozi itaanguka kwa mkono wetu.
Will behave abnormal.
So mimi nawajanjarua na nawaamsha saa hii.
Kwa chai. Bana
hapa hakuna chai.
Au wote wako na interest ya kuwa kiongozi, ya
usimwache aende bana.
Sijui tunakunywa pale Njenga kwa kanisa pale.
kuchukua kiti MCA. Wajifikirie then watoe mtu mmoja, then mambo inaenda kuwa shwari.
Pale kwa kanisa. Si kuna chai. Nyumba ya Bwana.
Asante sana.